Simba Sports Club ndio manguli pamoja na magwiji wa soka la Afrika kwa kipindi hiki kutokana na lenki ambayo wameweza kuitengeneza katika mapambano ya misimu nyuma mitano minne ambao wameweza kufanya vyema kabisa, na kwa safari hii wanashiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Na hapo jana shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF limeweza kufanya draw na kuweza kutoa kile ambacho kinakwenda kutokea katika timu ambazo zinawakilisha nchi zao katika kombe la shirikisho, na Simba yenyewe pia ikiwa imepangiwa timu ya kwenda kucheza nao. Sasa tunataka kwenda kuitazama Simba Sports Club kwa ukubwa uliokuwa nao na katika ligi ambayo anakwenda kuanzia pale inakuwaje kwa upande wa Simba. Anayaona makundi, anaiona robo fainali kama kawaida yake. Je, atavunja mwiko kwenda nusu fainali? Katika meza ya uchambuzi ni naye hapa Muniri Duma atatupitisha vyema kabisa katika uchambuzi huu kuhusiana na Simba Sports Club kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Muniri Duma, tunaona Simba Sports Club ambaye ameweza kujizolea umaarufu mkubwa kwa miaka hii ya karibuni kwa kuweza kuleta changamoto kubwa katika michuano ya kimataifa.
Naam.
Safari hii anakosa nafasi ya kwenda kushiriki klabu bingwa barani Afrika, anakwenda kombe la shirikisho barani Afrika. Wewe unamuona wapi?
Muda wa Simba Sports Club kuonesha umwamba barani Afrika nafikiri kwa sasa umefika. Ukitaka kuangalia mashindano ya shirikisho kwa msimu huu, moja ya vilabu ambavyo unaweza ukasema vitawapa challenge Simba ni Zamalek ya Misri, ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Hizo ni moja ya timu ambazo unaweza ukasema zinaweza zikampa changamoto Simba Sports Club. Kwa maana gani? Simba nasema wanaweza kufanya makubwa barani Afrika msimu huu kwa sababu kama Simba atafanikiwa kwenda hatua ya makundi, moja ya watu ambao watafanikiwa kuwakwepa ni hao watu wawili, kwa sababu watakuwa poti moja. Timu ambazo zipo kwenye shirikisho, Simba anaweza akawa ni giant kwa timu ambazo zinashiriki kombe la shirikisho. Kama atafanikiwa kwenda makundi, na maana yeye atakuwa pot namba moja. Hii ni moja ya faida mojawapo, ina maana watakaofuata ni wale ambao yeye anaamudu. Simba amepangiwa timu ambazo kwake ni dhaifu kiuwekezaji, kiuchezaji, kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji mpaka uwekezaji ambao Simba wamewekeza. Simba yeye anasubiri raundi ya awali, haanzi premier mechi za mwanzo, anamsubiri mshindi kati ya Uhamiaji ya Zanzibar au Libya 1 ya Libya. Kwake ni faida kubwa sana. Alafu pia hataanzia nyumbani, atakwenda kuanzia ugenini kutokana na ugiant ambao yuko nao Simba Sports Club. Anakwenda kuanzia ugenini kisha anakuja kumalizia nyumbani. Kwa hiyo nafikiri Simba kwangu mimi, msimu ambao wao wanaweza kufanya kitu kikubwa, na sitoshangaa kumuona nusu fainali au fainali au kutimiza azima ya Tanzania ya kubeba ubingwa kwa sababu ya kikosi ambacho iko nacho, mentality ambao wachezaji mpaka uongozi wako nayo. Naona Simba msimu huu kuna kitu kikubwa sana wanaenda kufanya kwenye kombe la shirikisho. Wamesajili wachezaji wenye potential kubwa, wana uongozi ambao tayari misimu minne mitano mtawalia wamekuwa wakifanya kitu kikubwa kwenye mashindano ya klabu bingwa. Nafikiri mashabiki wa Simba Sports Club wana huzuni wa kutoshiriki klabu bingwa kwa sababu kwa miaka mingi hivi karibuni wamekuwa wakifanya ukubwa huko, lakini wanakwenda kushiriki kombe la shirikisho. Naamini safari hii wanakwenda kufanya kitu kilicho bora zaidi, kwa sababu Simba ukizungumza moja ya timu ambazo zipo kwenye performance kubwa hasa kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki, Simba kwenye renki za CAF ndio timu namba moja kwa ukanda wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo nafikiri Simba watakwenda kuwakilisha vyema nchi kwenye mashindano ya kombe la shirikisho. Nafikiri Simba atakwenda kumuonesha njia ya Coastal Union ambaye yeye kwa muda mrefu sasa ndo anakwenda kushiriki mashindano ya shirikisho. Yeye anakwenda kuanzia Angola. Anakwenda kuanzia Angola kwa nini? Watu wataanza kujiuliza kwa nini Coastal Union anaenda kuanzia ugenini. Hii inatokana na ubora wa ligi ambayo Coastal Union anatoka. Timu kama zitakuwa zinafanana viwango, kama timu zitakuwa zinafanana ubora viwango na ligi, huwa kwanza kinachofuata kuangaliwa ni ubora wa ligi timu ambazo zinatoka. Coastal Union anapata faida hiyo.
kwamba yeye anapata faida ya kuanzia ugenini kwa sababu ligi anayotoka ni ligi namba 6 barani Afrika, tofauti na ligi ya Angola. Na Bravos ni timu ambayo ni ngeni nayo kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo Coastal Union naye pamoja na usajili anaofanya na timu ambayo anakwenda kukutana nayo, naamini anaweza akavuka hatua hiyo, lakini changamoto kubwa anayokwenda kukutana nayo ni baada ya kuvuka kwenye hiyo hatua, anakwenda kukutana na FC Lupopo ya Kongo ambayo miaka hivi karibuni nayo imekuwa ikifanya vyema kwenye haya mashindano. Si kwamba imekuwa tishio sana kwenye mashindano ya klabu bingwa au shirikisho, lakini moja ya timu ambazo zimekuwa zikitoa changamoto zilizo bora sana kwenye timu ambazo zinakutana nazo. Kwa hiyo Coastal Union kama atafanikiwa kuvuka, ina maana ana kazi ngumu dhidi ya Lupopo ambayo ya DRC Congo. Kwa hiyo nafikiri Simba Sports Club anapaswa yeye kama kiongozi kwenye kombe la shirikisho anakwenda kumuongoza Coastal Union, anakwenda kumuonesha njia namna gani wanapita kwenye mashindano hayo. Lakini binafsi kwangu mimi, kwa timu ambazo zimepangwa kwa Simba Sports Club, wa timu ambazo zinashiriki kombe la shirikisho, naiona Simba si nusu fainali tu, naiona Simba ikifika fainali na hata kwenda kuleta challenge mpya, huenda ikaenda kuleta ubingwa ndani ya Tanzania kama Simba kuanzia uongozi, wachezaji wakawa kitu kimoja na mashabiki wakaweka nguvu. Mimi naamini ndio mwaka ambao Simba Sports Club wana uwezo wa kuleta taji la kombe la shirikisho ndani ya Tanzania.
Bwana, hivi ndivyo Munilduma anavyohanikiza kwa kusema kuwa kwa ubora wa Simba Sports Club na ukongwe na uzoefu waliokuwa nao, basi wana kila sababu ya kuweza kuleta changamoto mpya. Lakini changamoto hiyo kwanza kufika nusu fainali, fainali, lakini huenda wakatuletea kombe la kafu nchini Tanzania. Hii ndio kitu ambacho Munilduma anahanikiza kusema hivyo, na sisi kama Watanzania tunasema kwamba all the best Simba Sports Club kwa kuweza kufanya vyema katika michuano hii ambayo inataraji kuanza hivi punde. Na tukiangalia bwana, michuano itaanza mapema kabisa mwezi wa 8 kwenye tarehe 15 na 18 nafikiri mwezi Agosti. Huenda ikaanza kwa upande wa Azam pamoja na upande
Timu tatu Tanzania hazitoshiriki mechi ya kwanza ya ligi kwa sababu tarehe ambazo zimepangwa ni tarehe ambazo Ligi Kuu Tanzania Bara inakwenda kuanza. Ligi Kuu Tanzania Bara inaenda kuanza tarehe 17 mwezi wa 8. Mashindano ya CAF yanaanza tarehe 16 na tarehe 10 hadi tarehe 18. Kwa hiyo timu tatu tayari hapo mechi za awali hazitochezwa na huenda zisicheze na mechi za pili pia, kwa sababu zitakwenda kurudiana kati ya tarehe 22 mpaka 24. Kwa hiyo nafikiri kwao kwanza itakuwa ni changamoto. Hiyo inabidi vilabu vijipange kweli kweli kwenda kuanza mashindano makubwa pasipokuwa umecheza hata mechi moja ya ligi. Lakini kitakachosaidia baadhi ya timu ni kwamba zinaenda kuanza kucheza kwenye mashindano ya ngao ya hisani. Kwa hiyo ngao ya jamii itawapa nguvu, itawajengea kujiamini baadhi ya wachezaji. Kama timu zitafanikiwa kufika fainali, na maana zitakuwa na mechi mbili tough kweli kweli, kwa sababu wanakwenda kucheza timu ambazo zenyewe zote zinaenda kushiriki ligi ya klabu bingwa. Kwa hiyo nafikiri timu ambazo wanaenda kucheza ngao ya jamii watajifunza au watajijengea mentality ya kwenda kupambana vilivyo kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo hii ichukuliwe kama tahadhari, kwa sababu wanakwenda kushiriki mashindano ya kimataifa wakiwa hawajaanza mechi hata moja ya ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo nafikiri hii inabidi wao kama wao inabidi wajipange vizuri kuanzia uongozi, waelewe kwamba ratiba imetoka mapema, wanatengenezaje vikosi kwa ajili ya kwenda kuanza hizi mechi. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi nafikiri ratiba zimetoka mapema, viongozi wamejua nani wanakwenda kukutana naye, mpinzani wa aina gani, wanawafahamu. Nafikiri kuna kitu kikubwa sana ambacho viongozi watakifanya kwenye timu zao. Kwa hiyo nafikiri binafsi kwangu haitokuwa hatari sana kutokana na timu ambazo zimepangiwa timu zetu za Tanzania.
Yes, hivi ndivyo Munilduma anavyohitimisha kwa kusema kuwa kutokana na ratiba kutoka mapema, basi ni upande wa vilabu vyetu kuweza kujipanga vilivyo ili kuweza kufanya vyema katika michezo hii ya kimataifa. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda nikiwa hapa Steam TV. Basi kama utakuwa bado haujasubscribe channel hii, fanya hivyo, bonyeza hilo neno limeandikwa subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.